Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yangu, na kama leo ndio siku yako ya kwanza kabisa kuja hapa, karibu sana. Naitwa Jane na leo niko na Viola ambaye najua mmeshakutana naye.
Mnanikumbuka.
Lakini pia niko na Rehema Bashir ambaye ni owner wa Bookmart, anauza vitabu na anapenda kuencourage watu kusoma vitabu. Kwa hiyo kama unahitaji vitabu au nini, she's your person.
Nanunuaga kwake. Kwa yani
Karibu sana.
Leo tuko hapa Inspire Center ambako ni space ya watu kuweza kufanya shughuli zao. Kama unahitaji space ya kwenda kufanya shughuli zako, kama ni mwandishi, kama ni young person ambaye unahitaji space, unahitaji kufanya kazi lakini hauna space, so hii ni sehemu ambayo unaweza ukaja. Nitaweka some of the information kuhusiana na hii place hapo chini kwenye description, so make sure unaangalia, unafungua hiyo description box na ukasoma ukaweza kujua how you can come here and how you can just find a place to work. So guys, leo tunaongelea depression au sonona kwa Kiswahili.
sonona.
Kama ulikuwa hujui depression inaitwa sonona kwa Kiswahili.
Wengi tunachukulia sonona au depression kama msongo wa mawazo, lakini sonona sio msongo wa mawazo peke yake. Ni msongo wa mawazo ambao unakupelekea wewe kujisikia kutokuwa kawaida na kubadilisha hisia zako. Actually ni ugonjwa wa wenye taaluma yao wanakuambia kwamba ni ugonjwa na unatakiwa utafutie tiba.
Yeah, kuna sehemu nimesoma wanasema depression au sonona, yani sio tu kwamba haujisikii, yani unajisikia kwamba uko so down, unajiona ni mtu mwenye huzuni, yani it's more than that, yani kwamba wanasema ni ile kubadilika kwa chemistry, brain chemistry inakufanya mtu unakuwa na hizo na hiyo depression na nini, lakini it's not tu kwamba leo hujisikii vizuri basi ukaita depression.
So, uh-huh.
Hapana, sometimes mtu una a bad day, you know?
Yeah, unakuta yani ni ile process, unakuta continuously wewe tu leo uko vizuri, kesho una vitu vyenyewe ulikuwa unavipenda vimesha, yani hauna interest navyo tena. Kukua labda kuassociate na watu, yani unajisikia tu kusema mimi hapa sitakiwi kuwepo au sitakiwi kufanya hivi, alafu continuously kwenye kichwa chako unakuwa na mawazo fulani. Kwa hiyo hiyo ikiwa continuously inajiendeleza inajiendeleza, ndio unakuta pale una attempt kuwa hiyo depressed au unasonona. Ndio.
Sonona. So kuna kwa mujibu wa WHO, shirika la afya duniani, wanasema kwamba kati ya watu watano mwanamke, kati ya wanawake watano mwanamke mmoja lazima apitie depression kwa mwaka, na
Mm.
Mhm.
wakati huo huo kati ya wanaume 10 mwanaume mmoja anapitia sonona kila mwaka.
Mhm.
Najiuliza kwamba hii depression ni kwa wanawake sana au inakuwaje ikionekana kwamba ni wanawake zaidi ambao wanakuwa wanapitia depression? Is it because wanaume wako more likely kuto kusema kwamba wana shida zaidi ya wanawake?
Mi nachoona ni wote tupo na hiyo sonona, lakini wanawake tumegundulika sana kwa sababu sisi tunapenda sana kuongea. So kule kuongea kwetu ndo tunajifanya tu expressive, tuwaeleze watu au mpaka kutafuta hizo kwenda kutafuta dawa, maanake tunataka tujitibu. Lakini kwa wanaume anaona "Ah, ni kitu cha kawaida tu, hata kumwambia mtu anaona mimi ni mwanaume bwana, haya mambo hawezi kunipata." Kwa hiyo naona ndio maana hiyo iko hivyo.
Yeah.
Na mimi naona ni hivyo, isipokuwa kwa kuongezea ni ile kwamba unajua mwanaume tokea akiwa mdogo, namna anavyolelewa, namna anavyokuzwa na jamii.
Mm.
Mtoto wa kiume hutakiwi kulia, mtoto wa kiume mawazo ni kawaida kwako, mtoto wa kiume ni kila kitu, sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa sasa kutokana na hivi, nahisi wanaume wanakuwa na ile kwamba kwa nini mimi nijitoe wa tofauti, sawa. Alafu pia ni namna ambavyo jamii imekuwa ikichukulia mwanaume ambaye anasimama na kusema kwamba yeye ana depression,
Mm.
Mm.
inawafanya wengi wasikubali kwamba ana depression, waone kwamba ni hali ya kawaida. Unajua, kwanza sonona, depression, magonjwa ya kizungu, unaelewa?
Yeah.
Kabisa yani.
Kwa sasa mwanaume anawaza,
Yaani sasa jamii zetu hazizungumzii sana yani.
Sisi yani hatuna huo ugonjwa kabisa. Yani yani hamna kabisa.
Yeah, ni ugonjwa wa kizungu yani. Like how
you'd be surprised kwa sababu Depression inampata kila mtu. Ni ugonjwa.
Yeah, no, I mean like, yani ile ya kusema haipo, yani Tanzania hii au Afrika, ile ya kusema mtu ana depression, yani mtu sijui tunakuwa na he, huyu vipi kwanza?
Haijalishi haijalishi uko wapi.
Gonjwa la kizungu hilo.
Yani ugonjwa wa kizungu hii anataka kujifananisha na wazungu.
Eh. Nakumbuka, okay, this is sad. Nakumbuka last year kama September hivi, JD Commando alipost on Twitter actually, akasema kwamba anajisikia kama anataka kujiua, kitu kama hicho.
Yeah. Mm.
Sikumbuki vizuri ile tweet, lakini zile comments za watu wakiwa na reply pale wanasemaje, jiue, kwani nini, wote tunafanya nini, wote tunakufa.
Mm. Mm. Wote tunapitia hayo na nini.
Yeah.
Mimi naona pia social media ukiposti mtu kuwa you are sad au you are depressed, people, yani watu hawajali, yani wewe you are huko huko unaishi maisha yako na mimi huku niko, watu kwenye simu tunakuwa tu kwenye simu tunaongea, kwa hiyo inakuwa easy kwa mimi kuongea maneno kama hayo, lakini ukiongea na watu wako wa karibu inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wale ndio wanaokuelewa wewe.
Mm.
Sasa hiyo post ya JD, tunajua tena watu wameshamzoea JD ni mtu wa hapa, so hawakuexpect kuwa mtu kama yule anaweza akasema mimi nataka kujiua, so labda ndo maana yani ya reaction ikawa hivyo, lakini sisemi ni sawa walichokifanya, lakini ndo nasema yani tunaweza tukaiangalia tofauti ile scenario, lakini at the end of the day yule aliyeandika depressed, huyo aliyeandika naye depressed, yani wote tuna
Reaction.
Yeah.
yeah.
Unajua depression ni hali ya kawaida na inampata mtu yeyote. Sawa?
At any age,
At any age unaweza ukawa mbibi ukapatwa nayo, ukawa una kipato, yani inapata mtu yeyote, sawa?
na kipato sana, lakini bado.
Lakini saa zingine, sawa, sisi wenyewe tunajitafutia sonona kwa kujilinganisha na watu. Hapo tunaongelea kwenye mitandao bado, sawa?
Ndio.
Au tunawapatia wengine depression kwa namna ambavyo tuna comment, tuna interact nao kwenye mitandao, sawa? Kwa hiyo haikuwa sahihi kwa wale watu wote ambao walijibu vibaya kwenye ile post ya Komando, lakini pia sio sahihi kujibu vibaya kwenye post ya mtu yeyote kwenye mtandao, sawa?
Kabisa.
Yeah.
Yani sio sahihi kabisa, kwa sababu hujui huyo mtu anapitia nini. Katika kuangalia social media na sonona au mitandao ya kijamii au online peke yake, hata sio mitandao ya kijamii peke yake, kuwa ile online na sonona, sawa. Kuna watu ambao wanasababishia wenzao sonona kwenye social media. Kuna wengine ambao wanatumia mitandao hii kujifananisha na wengine ambayo inawapelekea sonona. Kwa hiyo ni tuwe tu waangalifu katika namna ambazo tunatumia hivi vitu viwili ili kuhakikisha kwamba hauwi kisababishi cha sonona kwa mwenzako, sawa, na wala hujisababishi wewe mwenyewe kwa kujilinganisha na watu wengine.
Yeah.
Wazungu wanasema comparison is the thief of joy.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo
Pia mimi naona au watu wanaowasababishia wenzao au labda wana komenti vibaya kwenye picha za wenzao au kama for example hiyo ya huyo Komando, mimi naamini wanakuwa nao wako kwenye hali mbaya, kwa sababu mtu huwezi ukasema wewe uko vizuri hapa alafu ukaposti kitu kama hicho kwenye posti ya mwenzio. Unakuwa na wewe una hiyo sonona lakini ujui uitolee wapi. Kwa hiyo pale ndo unaona hapa nikisema hivi yani nita feel good.
Au yani tukiongelea kitu kingine ni ile hali ya watu wanafungua page fake parody.
Yeah, parody.
Aha, yeah.
Parody.
Yeah.
Sawa. Twitter tunaziita parody, huku kwingine tunaita wachambaji.
Yeah.
Yeah.
Unakuta mtu yani masaa ametenga kabisa muda kwamba huu muda huu nitaingia kwenye account ambapo hakuna mtu anayenijua, hakuna mtu anayeniona mimi, na wanaanza kufanya vitu ambavyo vinginevyo asingevifanya, kwa sababu ni kitu ambacho hawezi kukifanya kwenye akaunti yake, kwa sababu kuna watu
Yeah. Kabisa.
Wanamfahamu.
wanaomfahamu wamemfollow hapo au amefollow watu ambao anafahamiana nayo. Hii ni njia mojawapo ambayo inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho unashindwa kukiexpress. Kwa hiyo
Unaona pale ndo pa kutumia.
Yeah, lakini mi swali langu kubwa ni kwamba Ni kwa nini yani jamii zetu hazipo yani huru kuzungumzia sonona au depression? Ni kwa nini hatupo huru kiasi hicho? Kwa sababu unaweza kukaa hata kwenye real life unamwambia mtu I'm not feeling okay, I feel like nothing is going well.
Mm. Mm.
Yani nahisi kama kuna kitu kibaya kitatokea, so ninakuwa nina uoga muda wote na nini, lakini mtu anakwambia ana invalidate zile feelings zako, yani unaona kama vile they don't really matter.
Mm. Yeah.
Why? Yani, why is it that way? Kwa nini hatupo huru kuongelea hichi kitu? Na hisi pia kwa sababu hatuongelei ndio maana haya mambo yanakuwa yapo, lakini unaja kushtukia tu mtu he is normal, amejiua kwa sababu there was nobody there ambaye atamsikiliza na ataelewa.
Amejiua, yeah.
Mm.
Unajua sisi kwa kuzungumzia sisi kama Watanzania, kuna vitu ambavyo tunaona kwamba ni mila, yani it's a norm, hamwezi kuzungumzia.
Mm.
Na kuna watu ambao wanahisi kwamba labda mimi ni mimi peke yangu napitia, kwa wanakuwa na uoga kuzungumza, kwamba anahisi kwamba labda mimi ni tofauti ndio maana napitia hivi vitu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Yeah.
Na kwa vile hatuna watu ambao tunawaangalia ambao tumewaona wakiongelea hivi vitu, kwa unakosa njia.
Mm. Yeah.
Unajua, bila kuona, yani bila kuona kwamba mtu amefanya hiki, ni vigumu kwa mtu wa kwanza kuanza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nahisi tunakoelekea ni kuzuri zaidi, kwa sababu mpaka watu wameanza kuiongelea kwenye mitandao, inamaanisha kwamba kuna mwangaza mbele.
Mm. Kwenye mitandao. Mm. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Mimi nimeshawahi kuwa depressed.
Mm.
Bahati nzuri nilisaidiwa na watu ambao ni karibu na mimi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Na nawashukuru wote ambao walinisaidia kwa kipindi hicho.
Yeah.
Unajua, kwa mfano mimi nisipomwambia Jane naumwa na tumbo, Jane haiwezi kujua kwa sababu hayuko kwenye mwili wangu.
Mm. Yeah.
Vivyo hivyo usipoongea kile ambacho kiko akilini mwako, hamna mtu anaweza kujua na hamna mtu anaweza kukusaidia.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yaani ndio ni vigumu kuanza kuongea. Ni vigumu sana. Yaani huu ni mjadala ambao hamna mtu anasubutu kuanzisha kwa sababu anajua kabisa watu wengi, yani hamna mtu anayesubutu kuanzisha kwa sababu unaanzisha lakini wewe mwenyewe you are depressed. Unaelewa?
Mm.
Kwa kama tulivyoanzisha mijadala mingine ambayo ilikuwa ni marufuku kabisa kuongelewa, kwa mfano mjadala wa pedi mpaka ukafika na hivi vitu kama hivi sonona, depression, ndio tuache kufikiria kwamba ni magonjwa ya kizungu. Sawa, ni magonjwa ambayo mtu yoyote katika ngazi yoyote anaweza akampata.
Kingine pia ni kutokujua, watu hatujui. Mimi for example, mwaka 2016 nilikuwa na hiyo sonona, lakini it took me 2 years kuja kujua kuwa kumbe ile ilikuwa sonona, kwa sababu saizi ndo nagundua, najua watu wanaongelea, anasema okay, huyu anaongelea hiki hiki, anasema ni depression, na mimi nilikuwa hivi hivi, kumbe ilikuwa depression. So ile watu hawajui, kwa hiyo hata kwanza kuongea, unaanza kuongeaje? Hata mtu kukusaidia hawezi kukusaidia kwa sababu hujasema in the first place, na wewe hujui kuwa ni ugonjwa, unajua tu ni kitu cha kawaida, leo tu nitawaza hivi, kesho labda nitakuwa vizuri. Kwa hiyo hatujui. So kama kutakuwa na labda watu wa kutuelimisha zaidi kuhusu sonona, itakuwa vizuri zaidi ili watu wajitokeze kuongelea hiyo sonona.
Yeah,
Tunahitaji watu ambao, tunahitaji psychologist, psychiatrist ambao watakuwa tayari kuzungumzia haya mambo, kuelimisha kuhusu haya mambo, ili kwamba watu waweze kuelewa.
Mm, mm,
Kama dada Rehema alivyosema, kuna mtu ambaye yuko depressed na hajui.
mm,
yeah.
mm,
Sawa? So unless kuna mtu ambaye amesimama, na kuna watu ambao tunachukulia depression ni kitu cha kawaida, ni hali ya maisha itapita.
mm,
Sawa? Kwa sasa hao watu wakianza kuongelea, kuna ile unakuwa depressed by a situation.
mm, mm.
Sawa? Kuna ile unakuwa depressed kwamba umefiwa, basi una grief na kile kipindi kikiisha
Yeah.
Inakuwa okay.
unanyanyuka.
So kama kuna kitu chochote unataka kukiongea, comment hapo chini. Kama una ushauri labda tuendelee kufanyaje, tuendelee kusaidiana, just comment hapo chini, tutapitia na tutaweza Kusaidiana in a way, lakini pia tutaendelea kutafuta wataalamu ambao watakuja na tutazungumza nao ili tuendelee kuelewa zaidi. Lakini kumbuka pia kuwa mkarimu kwenye social media na kwa maisha yetu ya kila siku, yani kuwa mkarimu kwa watu, huwezi kujua wanapitia kitu gani.
Kwenye maisha ya kila siku pia wanapitia kitu gani?
Ya, kwa hiyo tujitahidi sana kuwa wakarimu yani, na kama huwezi kuongea kitu kizuri kumwambia mtu, basi kaa kimya, usiseme
Basi.
Hakimi kabisa.
chochote.
Mimi naona tu tupendane. Mwenzio akikwambia mimi sijui najisikia vibaya, sio umwambie nenda kasali, sijui utakuwa vizuri tu, we lala. Yaani tuwe wale watu wa kusikiliza, kusema huyu mpaka amesema hivi, labda amepitia hiki kitu mara mara nyingi, ngoja nimsikilize. Msiwe watu wa kudismiss feelings za watu. Msikilize. Kama unaona sio wewe mtu mzuri wa kuongea, mwambie mimi siwezi, kaongee na mtu fulani. Hivyo maisha yanaendelea.
Be kind.
Yeah, just be kind.
Be kind.
So, asanteni sana kwa kuangalia hii video ya leo na jaribu kushare na mtu mwingine apate kujifunza kitu kutoka katika hii video ya leo. Lakini pia tutaendelea kama nilivyosema, kutafuta watu ambao ni wataalamu wakaja wakazungumzia hili swala na tukaendelea kulizungumzia zaidi, tukaendelea kuelimishana. Asanteni sana kwa kuangalia, basi tukutane tena on my next video. Kwa heri.
Bye.